Mwaka 2024 umeanza vizuri kwa wapagazi baada ya muungano wa mawakala wa utalii Tanzania kufikia muafaka wa kurasimisha posho za wapagazi katika mlima Kilimanjaro na mlima Meru, ambapo sasa watakuwa wanalipwa shilingi 25,000. Ongezeko hilo la posho linatokana na msuguano wa muda mrefu baina ya kanda ya wapanda mlima na makampuni ya utalii. Kwa sasa tunajiunga na Innocent Alois kupata taarifa zaidi. Innocent Masanja ili kufahamu hasa kwa kina yanayoendelea. Kumradhi kwa kutaja Innocent Alois. Innocent Masanja, habari za wakati huu?
Ni njema kabisa, habari hapo studio Jamali.
Sahihi kabisa, tuko salama kabisa. Hebu tuambie kuhusiana na ongezeko hilo la posho ambalo limefikiwa. Sasa wapagazi watalipwa shilingi 25,000 baada ya msuguano wa muda mrefu. Wenyewe wamelipokeaje kwanza?
Ambalo sasa limeridhiwa, ongezeko hili la posho limeridhiwa na mamlaka kwa maana ya Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na wadau wote wa utalii, kwa maana kwamba ilikuwa miaka yote wapagazi wakilipwa posho shilingi 10,000 kwa siku wanapopanda mlima Meru au mlima Kilimanjaro, lakini kiwango hicho kwa muda mrefu kimekuwa kikilalamikiwa, na sasa serikali imekuja na mwarobaini wa kukutanisha pande zote mbili ambao hatimaye wametangaza rasmi kwamba mpagazi yoyote ambaye anabeba mizigo kupandisha mtalii kwenye mlima Kilimanjaro au mlima Meru sasa atalipwa posho shilingi 25,000 kwa maana ya dola 10. Lakini pia muongoza watalii, huyu ni mtu ambaye anatoa maelezo ya kina kuhusiana na maeneo wanayopita watalii, yeye atapaswa kulipwa dola 20 kwa maana ya fedha za Kitanzania shilingi takriban
Sahihi kabisa.
Mkoa wa Kilimanjaro kuna kampuni nyingi za kwenye briefcase ambazo wanafanya kazi ya kukwepa kodi na kushiriki kutumia vocha za makampuni mengine ambazo kimsingi hizo kampuni za briefcase zinaikosesha serikali mapato.
manufaa.
Sasa nipende tu kusema kwamba jambo hilo tumelipokea kiongozi, na tunashukuru na tutaenda kulifanyia kazi, na kwa mkoa wa Arusha tumeshaanza kulifanyia kazi jambo hilo la kampuni zinatumika kukwepa kodi kwa kulipa park fee, lakini upande mwingine hawalipi kodi yoyote wala hawana vile vibali kwa maana ya tax clearance.
Ya pota au shilingi 25,000 italipwa kuanzia tarehe 1 ya mwaka huu, maanake kuanzia juzi. Alafu tarehe 25, tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025 itakwenda na kupanda kuwa dola 15 au shilingi 30,000, kama ambavyo vyama vya pota vimeomba kama maombi ya wanachama wao. Ndio sababu tukasema wote kwa pamoja, hebu tukae tutatue hiki kitu. Hakiko kwenye maslahi ya mtu yoyote kuona kwamba kuna mtu ananyanyaswa kwa kitu ambacho tunaweza kwa pamoja kukitatua.
Kwa hiyo sisi leo ninachokuombeni kama viongozi, kama mmeamua kushirikiana kuhusu hili la mshahara kwamba tutalipwa 25,000 kutoka tarehe 1 hii ya Januari hii na 35,000 kuanzia mwezi wa 12 Januari nyingine itakayokuja, mkishirikiana na KINAPA, sisi matatizo yameisha.
Ni tangazo hilo unaweza ukasema ambalo sasa linahitimisha mzozo ambao umekuwepo baina ya makundi haya mawili, kwa maana makampuni ya utalii pamoja na wapagazi na waongoza watalii. Kwa hatua hiyo sasa tutarajie mambo mema kwa sekta ya utalii, hasa kutokana na kuimarika sasa kwa mapato yao yanatokana na shughuli hizo za kupanda mlima, shughuli ambazo ni ngumu na ni shughuli nzito ambazo huchukua takriban siku 6 hadi 7 kuhitimisha safari ya kupanda mlima Kilimanjaro wakiwa wamebeba mizigo mabegani mwao. Kwa hiyo hali hiyo inaleta faraja kwa makundi haya yote mawili. Ni hayo tu kwa sasa kutoka hapa Kilimanjaro. Jamal.